Kombe la Dunia mwaka huu 2022 ni msimu mwingine tena wa kuzifahamu nchi ambazo zimewakilisha Afrika huko nchini Qatar kwa ajili ya kombe la dunia ni kama vile Morocco, Cameroon, Ghana, Senegal na Tunisia ikiwakilisha Afrika nchini Qatar kwa ajili ya kombe la dunia msimu huu wa mwaka 2022. Timu za Cameroon, Ghana, Morocco, Senegal na Tunisia zimefuzu kutoka ukanda wa Afrika kucheza fainali za kombe la dunia zitakazopigwa baadaye mwaka huu huko Qatar kufuatia matokeo ya michezo ya jana. Cameroon ikishinda ugenini 2-1 dhidi ya Algeria kwa bao la jioni na kufuzu kwa bao la ugenini baada ya mchezo wa kwanza wa Algeria kushinda ugenini bao 1-0. Ghana ikaiondosha Nigeria kufuatia sare ya 1-1 ugenini. Mchezo wa kwanza uliopigwa Ghana, timu hizo zilienda sare ya 0-0. Morocco ikaichafua sherehe ya kukaribisha wanachama wapya wa Jumuiya ya Afrika Mashariki DRC baada ya kuitandika 4-1 huko Casablanca na kuidondosha kwa jumla ya mabao 5-2. Kufuatia michezo wa kwanza mjini Kinshasa kwenda sare ya 1-1. Sadio Mane akafunga penati ya ushindi, Senegal ikiondosha kwa matuta Misri baada ya kulingana kwa mabao, kila mmoja akishinda kwake kwa bao 1-0. Hayo ni mambo ambayo yamezidi kuendelea katika msimu huu wa kombe la dunia, watu wakiendelea kujichua na kujiandaa. Baada ya sare nyumbani ya bila kufungana, Tunisia imesonga mbele kwa bao la ugenini lililopigwa kwenye michezo wa awali. Bara la Ulaya ambalo nchi kadhaa zinaweza kushiriki au pamoja na timu kadhaa ambazo zinakwenda kushiriki katika kombe la dunia msimu huu. Barani Ulaya, Poland na Ureno zimefanikiwa kufuzu baada ya kushinda michezo yao jana usiku. Shujaa wa Ureno alikuwa Bruno Fernandes, kiungo wa aliyefunga mabao mawili, Ureno akizaba Macedonia Kaskazini mabao 2-0. Poland ikafuzu kwenda Qatar kwa magoli ya Robert Lewandowski wa Piotr Zielinski kuwapa ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya Sweden. Nchi zingine zilizofuzu kutoka bara la Ulaya mpaka sasa ni pamoja na Ubelgiji, Ufaransa, England, Serbia, Uholanzi, Hispania, Croatia na Switzerland. Amerika Kusini na Kati Kaskazini. Canada ilikuwa nchi ya kwanza kufuzu kucheza kombe la dunia kutoka ukanda huu. Brazil, Argentina, Ecuador, Uruguay zimefuzu kutoka ukanda huu. Brazil ikikamilisha ratiba alfajiri ya leo kwa kuzaba 4-0 Bolivia. Argentina ikaenda sare ya 1-1 huko Ecuador. Chile ikalala 2-0 dhidi ya Uruguay. Asia nayo haijawa nyuma zaidi, bado nayo imekuwa ina spidi ya hatari zaidi, mpenzi msikilizaji wa 4Six TV. Qatar yenyewe imefuzu moja kwa moja kutokana na kuwa mwenyeji wa mashindano hayo, ikiungana na Korea Kusini na Iraq. Japani, Saudi Arabia, Irani jana imeichapa Lebanon 2-0. Syria na Iraq zikaenda sare ya 1-1, huku UAE ikianza Korea Kusini kwa bao la 1-0. Mambo muhimu kufahamu kuhusu kombe la dunia mwaka huu. Draw ya ratiba ya mashindano hayo makubwa kabisa ya soka la dunia ikifanyika Aprili 1, 2022 mwaka huu, ikiwa ni miezi 7 kabla ya kuanza kwa mashindano hayo Novemba 21, 2022 mwaka huu. Mpaka kufikia Aprili 1 ni timu 29 kati ya 32 ambazo zitakuwa zimejulikana. Nafasi tatu kati ya hizo 32 zitapatikana mwezi Juni. Mechi zingine zitaendelea ikiwemo na baadaye usiku leo visiwa vya Solomon vitakuwa wenyeji wa New Zealand. Fainali ya mashindano hayo yatakayoshirikisha mataifa 32 inatarajiwa kupigwa Disemba 18, 2022. Hata atakuwa mashindano ya kwanza kufanya mshirika kati yakiwa ya mwisho yatatumia mfumo wa sasa kushirikisha timu 32 kabla ya kuanza kwa mfumo mpya utakaoshirikisha timu 48 kuanzia fainali mwaka 2026. Mambo bado ni moto, mambo bado ni murua kabisa. Hii hapa ndio orodha kamili ya timu zilizofuzu mpaka sasa.
katika kuingia kombe la dunia 2022. Timu ya kwanza ikianza na Argentina, namba 2 ikiwa ni Ubelgiji, namba 3 ikiwa ni Denmark, namba 4 ikiwa ni Cameroon, namba 5 ikiwa ni Brazil, namba 6 ikiwa ni England, namba 7 ikiwa ni Croatia, na namba 8 ikiwa ni Ujerumani, na namba 9 ikiwa ni Canada, namba 10 ikiwa ni Ecuador, namba 11 ikiwa ni Ufaransa, namba 12 ikiwa ni Japani, namba 13 ikiwa ni Iraq, namba 14 ikiwa ni Morocco, namba 15 ikiwa ni Ghana, namba 16 ikiwa ni Uruguay, namba 17 ikiwa ni Serbia, namba 18 ikiwa ni Korea Kusini, namba 19 ikiwa ni Saudi Arabia, namba 20 ikiwa ni Poland, namba 21 ikiwa ni Ureno, na 22 ikiwa ni Qatar yenyewe, namba 23 ikiwa ni Uholanzi, namba 24 ikiwa ni Tunisia, namba 25 ikiwa ni Hispania, namba 26 ikiwa ni Switzerland, namba 27 ikiwa ni Senegal. Hizo ni baadhi ya nchi ambazo au ni timu ambazo zimeweza kufuzu kuingia kwenye mashindano haya ya kombe la dunia mwaka 2022. Mpenzi msikilizaji wa 46 TV, basi usiache kubonyeza alama ya subscribe, lakini pia bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila video ambayo itakuwa ikiachiwa hapa hapa 46 TV kwa habari za michezo, siasa, burudani, zote utaweza kuzipata hapa hapa. Lakini pia usiache kudownload application yetu Play Store Movie Best, ambapo utakwenda kuzipatia movie kari kari, movie mpya kabisa kutoka hapa hapa 46 TV. Usiache kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Tutembelee ukurasa wetu wa Play Store udownload application yetu ya Movies HD ili wa kwanza kupata movie zetu kila ambapo.